Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia mfano huu baadhi ya watu waliojiona kuwa waadilifu na kuwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja alikuwa Mfarisayo, mwingine mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akasali hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa sababu mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wasiofanya haki, wavunja ndoa, wala kama huyu mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kila juma na kutoa zaka moja ya kumi ya mapato yangu. Mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mkosefu. Nawaambia, huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani hali amehesabiwa haki, lakini yule mwingine hapana. Kwa maana kila ajikwazaye atashushwa, na kila ajishushaye